Ya Ilahi twakuomba, ya Rabbal Alamin, tukubalie Muumba, ya Ilahi ya Rahim, ikuze yetu imani, utufishe muslimin, tuingize na peponi, ya Ilahi ya Karim. Ya Ilahi twakuomba, ya Rabbal Alamin, tukubalie Muumba, ya Ilahi ya Rahim, ikuze yetu imani, utufishe muslimin, tuingize na peponi, ya Ilahi ya Karim. Twakuomba peke yako Mola uso mshirika, sisi sote waja wako, mwito wako twaitika.
Twakuomba rehma zako,
kwa hilo umesifika.
Twakuomba rehma zako,
kwa hilo umesifika, kwa hilo umesifika. Ya Ilahi, ya Ilahi, ya Rabbal Alamin, tukubali Muumba, ya Ilahi ya Rahim, ikuze yetu imani, utufishe muslimin, tuingize na peponi, ya Ilahi ya Karim.
Ingawa tu madhaifu, hilo halijafichika, na matendo mapungufu, dhambi zimetufinika.
Lakini kwako Latifu, rehema tunaitaka. Lakini kwako Latifu, rehema tunaitaka.
Rehema tunaitaka.
Ya Ilahi, ya Ilahi, ya Rabbal Alamin, tukubali Muumba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Ndugu zangu katika imani, nikiwa niko Kaziuni katika kijiji cha Ruruma, walillahi alhamdu, kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba ni wa neema na baraka, nimeweza kufika hapa mimi baada ya kufikishwa na ndugu zangu wawili, wazee wangu wawili tofauti tofauti, ikiwa mmoja ni mwanamke na mmoja mwanamume, ambao kwamba walitoa amana zao na sadaka zao kwa sababu ya watu kupata maji kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa kwanza kabisa ni ndugu yetu, mzee wetu, mpenda kheri, anayenitafuta mara nyingi kwa masala ya kheri. Kila kinipigia simu mimi kuzungumza naye huwa masala ya kheri, walillahi alhamdu, ambaye kwamba yuko Amerika. Aliweza kunitumia amana na kunambia, angalia mahali panapostahiki basi utaweza kuwafikishia gari ya maji hata kama ni moja. Alinitumia amana ya gari moja, walillahi alhamdu. Vile vile na mama yetu ama dada yetu ambaye kwamba yuko hapa hapa Mombasa, Kenya, na yeye aliweza kunitumia amana gari moja. Kwa ajili hiyo amana zikawa za gari mbili, nimekuja kuwafikishia ndugu zetu hawa ambao kwamba wana shida ya maji na wana dhiki ya maji. Jua ni kali na hali ni nzito, na wingi wao wako katika saumu ikiwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapa niko na mzee wetu ambaye kwamba ni mzee miongoni mwa wazee wa sehemu kama hii. Tumkaribisha naye tupe mawili matatu. Karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Hamisi Baya, ni mkaaji wa hichi kijiji cha hapa. Sisi tumshukuru Mola wetu kwa sababu huu mwezi wa toba Tumekuwa tukipata shida ya maji, hata misikiti haina maji ya kutawadhia. Hivi leo Mwenyezi Mungu ametuangalia na tumepata ndugu zetu wametuletea maji. Hapa matatizo ni mengi, hata tende za kufungulia mwadhini hatuna, maana hatuna wafadhili. Misikiti hapa ambayo inapata shida ni misikiti mitatu na madrasa moja. Lakini kwa kawaida maji hii location yote ya Ruruma katika hii sub county ya Rabai iko na shida ya maji kabisa. Maji ambayo tunatumia ni maji ya msara, ambapo hata kunweka hayanweki, lakini tutafanyaje? Ndio tutaadhie. Lakini kwa hivi leo tumshukuru Mola wetu kwa sababu ametuletea maji. Maji kwetu ni dhahabu. Maji haya ambayo watu wanachezea kule kwingine, kwetu ni dhahabu. Na ukiangalia picha inapigwa ni kina mama, watoto, wazee, wanyonge ambao wanapata maji ambayo hayastahili kutumiwa na binadamu. Hivi leo imekuwa ni shukran, na aliyetuletea maji tumuombea Mungu amjazie palipopungua. Manake mtu yote ambaye anajali binadamu wenzake, usijiangalie wenzetu. Manake mwezi wa toba, na watoto wakinywa maji masafi hata kwangu mimi ni raha. Mgonjwa akinywa maji masafi kwangu mimi ni raha. Mzee akinywa maji masafi kwangu mimi ni raha. Tumuombea Mungu amjazie mara 10 aliyotuletea. Na Mungu tafadhali chukua dua yetu, tuwashukuru na atuachie hapa hapa, aendelee kutuletea. Asanteni.
Ya Ilahi twakuomba, ya Rabbal Alamin, tukubali Muumba, ya Ilahi ya Rahim, ikuze yetu imani, utufishe muslimin, tuingize na peponi, ya Ilahi ya Karim. Ya Ilahi twakuomba, ya